Hujambo mtazamaji, hii ni Ijue TBA. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Mtazamaji, bado tunaendelea kuimulika Magomeni Kota. Leo ikiwa ni siku ya tatu, ndugu zetu hawa Magomeni Kota wameonja usingizi mtamu kwenye nyumba hizi. Hapa tunamaanisha hivi: baada ya kuhamia kwa siku tatu zilizopita, kwa baadhi yao wamefanikiwa kulala kwa siku mbili hapa. Tumewatembelea asubuhi kabisa na kukuta shughuli mbalimbali za kijamii zikiendelea. Mfano, watu wameamka vizuri, wanapiga mswaki, wanafanya usafi, wanafua, lakini pia watu wanaanika nguo na kubwa kuliko, watu wanapika hapa. Mtazamaji, maisha yanaendelea kama kawaida.
Kwa kweli huduma za hapa nazifurahia sana. Ni siku ya pili tangu nihamie, lakini mazingira yanaridhisha. Yaani kiufupi mambo ni mazuri. Nyumba ipo katika standard, yani sijawahi kuishi maisha haya. Yaani ni maisha ya juu sana. Vyumba vinajitegemea vizuri, jiko lipo vizuri kama mnavyoliona, linatupa hata wepesi wa kupanga, sehemu ya kuoshea kama hivi mnavyoona. Yaani jiko lipo vizuri sana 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 sana. Pia tunafurahia huduma, hata mimi nipo ghorofa ya tatu lakini napata wepesi wa kushuka. Nashuka chini kwa lifti, napanda kwa lifti. Kwa hiyo huduma ni nzuri. Mama Samia tunakushukuru sana, Mungu akubariki. Tunaomba pia uendeleze jahazi hili. Mungu akubariki ufikie mwisho mwema.
Nimehamia hapa juzi Magomeni Kota. Kiukweli maisha hapa ni mazuri, tunafurahia, tunaenjoy kuishi magorofani. Ni pazuri jamani, tunamshukuru Mama Samia. Kiukweli tunaenjoy.
Haya ni maisha mapya ya ndugu zetu 644 wanaoendelea kuhamia hapa Magomeni. Hii ni kazi nzuri ya serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Samia Suluhu Hassan, mradi ambao umetekelezwa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Mtazamaji, hii ni Magomeni Kota. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Bado tupo hapa hapa tukiendelea kushuhudia namna ambavyo watu wanazidi kuhamia na maisha yanaendelea kama kawaida.